Siku ya leo nimeweza kuwasilisha kwa wanahabari, waandishi wa habari kuhusiana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imekuwa na mifumo thabiti ya kuweza kufuatilia madhara yanayotokana na matumizi ya hizi bidhaa za afya. Tuna mifumo ambayo mwananchi yeyote ambaye akitumia dawa au ametumia kifaa tiba au kitendanishi akipata madhara anatakiwa atoe taarifa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ili tuweze kufanya tathmini na kuweza kuainisha, kugundua kwamba kama kweli hiyo dawa au kifaa tiba au kitendanishi kilichotumika kina uhusiano au kimesababisha yale madhara. Kwa hiyo tuna mfumo wa kielektroniki ambao unatakiwa udownload au udownload unaitwa SQRT kwenye simu yako, au uweze kutumia ile USSD code *152*00#. Utaingia pale, utaona afya, utabonyeza, utaingia kwenye TMDA, utabonyeza, utaingia kwenye sehemu ya kutoa hizo taarifa. Na TMDA tunatumia pia na fomu mbalimbali, fomu ya njano kwa upande wa dawa na fomu ya kijani kwa upande wa dawa vifaa tiba, lakini mwananchi mwenyewe anaweza kutoa taarifa kwa lugha ya Kiswahili akawasilisha. Tuna fomu ya rangi ya chungwa au orange kwa upande wa vifaa tiba na vitendanishi. Matumizi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi kama ambavyo watengenezaji wametengeneza. Kwa mfano dawa, mtengenezaji yoyote anayetengeneza dawa anaainisha maudhi au madhara ambayo yanaweza yakampata mtumiaji, na ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunafuatilia ni kwa ukubwa gani yale maudhi yanawapata wananchi, lakini kupatikana kwa maudhi pia kunasababishwa na hali nyingi tofauti tofauti. Inawezekana ikawa ni ugonjwa wa yule aliyetumia, au inawezekana ikawa ni mchanganyiko na dawa nyingine, kwa kuna drug interaction akaweza kupata madhara. Lakini taarifa tunazopokea tukifanyia tathmini, tunakuta wengi wanapata yale maudhi ambayo tayari mtengenezaji aliishaainisha kwamba yatapatikana na anakuwa sio ya muda mrefu. Ni mara chache sana mtumiaji aliyetumia dawa au kifaa tiba anaweza kupata madhara ambayo yako nje na yale ambayo yameainishwa na mtengenezaji. Kwa hiyo kwa watu 200 unaweza kukuta labda ni mmoja, lakini baada ya kujiridhisha sana na kuweza kupima kwenye maabara na kujua kabisa kuwa ni kweli hii dawa au hiki kifaa tiba kimeleta madhara haya. Kwa hiyo napenda tu kusema kwamba dawa tulizonazo hapa nchini, vifaa tiba na vitendanishi ni salama, na mamlaka iko makini katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia kuanzia dawa zinavyoingia au vifaa tiba, vitendanishi hadi vinavyotumika na hadi mwisho mtumiaji akipata madhara aweze kutoa taarifa. Ni tunaomba rai kwa wananchi wote wawe wanatoa taarifa. Wengine wanapata madhara lakini hawatoi taarifa. Waandishi wa habari mtusaidie katika kuwaelimisha wananchi waweze kutoa taarifa. Na dawa nyingine zinatumika bila kupata cheti cha wataalamu au bila kupata ushauri kutoka kwa watoa huduma za afya na wataalamu. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinatumika kiholela, ni hatari kwa watumiaji.